Tuna mshukuru Bwana anayezidi kutupigania na kutupa neema ya kuishi. Leo tena hatukuja kutembea, bali tumekuja kusikia kutoka kwake. Pale ambapo ni mgonjwa, ni dhaifu, bila shaka umesikia mahali hapa kuna maombezi bure, walakini hatutumii maji wala sabuni wala pesa. Pesa utaitoa wa moyo wako wa hiari ukifunguka. Vile utakavyoona umbariki Bwana ndivyo Bwana atakavyopokea na kukubariki pia. Lakini hakuna bahasha ya kaki wala bahasha nyeusi, hakuna udongo wala mafuta, hakuna makorokoro haya. Mungu amekuwa akijibu, watu wanapona sana, wanafunguka. Tumekuwa na mikutano juzi, walifikiri tu ni ukiwa Karagwe, lakini huko kwao vijiji vyote mbalimbali mipakani mwa Tanzania wamemwona Mungu akitenda miujiza ya kushangaza katikati yao. Na kila tulikokwenda Yesu alitenda mema. Kama ni mgeni, basi leo ni siku yako ya kuthibitisha. Ni kushauri unayeangalia YouTube kwa mara ya kwanza, labda utakutana na kipindi hiki cha Robert TV Live ya YouTube. Ukitaka kupata vipindi vyetu unaingia YouTube, unaandika Robert TV Tanzania, unatupata. Lakini kabla kunipigia nikuombee, nikushauri utazame vipindi kwanza, walau vitano, vijenge imani yako, uelewe aina ya maombi tunayotumia. Amen. Kuliko kupewa namba tu ukapiga niombee. Mimi sio mganga wa kienyeji. Mimi sitibu mtu. Yesu ndio muhusika wa matibabu yote. Kwa hiyo uchukue muda ujifunze Kristo. Uchukue muda uangalie vipindi, vijenge imani yako, vikuonyeshe namna tunavyoomba na vitakuweka kwenye wakati mzuri wa kupokea, kuliko kupiga tu umepewa namba na dada yako na ndugu yako huko kambini, unanyanyua simu, Bishop niombee. Wakati mwingine unakuwa hujui tunachoomba ni nini. Kwa mfano, mtu mmoja ananipigia kutoka Kenya, anasema, baba, naomba uniombee, sina mtoto, sina nini, lakini nimeona humo kwa YouTube watu wanaza, amini, nimesikia kuna mtu amenipigia kutoka nje, kaka yangu yuko sehemu fulani, sasa niombee. Nimemuuliza una mume? Akajibu kwa kusitasita. Haya, umempata mume ni halali? Haelewi hata halali ni vitu gani. Ananiambia nataka nitume shilingi 3,000 ya Kenya ili uniombee. Nikamwambia hapana, sisi tunaomba bure. Kutuma hela hii kama ni hiari yako na umesikia kitu kinakusukuma, haikataliwi. Akasema nimeelekezwa na nabii mmoja nitume hii hela ili nifanyiwe maombi. Nikamuuliza nabii gani huyo? Ameniambia nichukue beseni na maji na majani ya chai, alafu nimtumie hiyo hela anielekeze la kufanya. Nikamwambia hii si huduma yetu. Hiyo ni huduma ya manabii wa uongo. Sasa ungechukua muda ukatusikiliza kwanza, ukatazama YouTube vizuri, ukajifunza, ungetuelewa maombi yetu ni ya namna gani. Hatutumii maji wala majani ya chai wala sukari, ni kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sasa mikanganyiko kama hii, wako wengi wa namna hiyo, wakipewa na bahati mbaya ndugu zao wanawapa namba tu wapige. Wapeni kwanza namna ya kupata ku access hii mtandao, wasikie vipindi 5 6. Wengi na wakatalia, na waambia sikiliza kwanza vipindi walau 5 6 7 8 ndipo unipigie, nakata simu.
Mara nyingi nafanya hivyo, na nyinyi mnaonitazama mnisaidie hilo. Msiwape watu namba yangu straight, waelekeze kutazama Robert TV. Utakuwa umewasaidia sana, umewajenga sana na ukuwavua kutoka kule wanakotumikia sanamu. Mwenye masikio, mwenye masikio. Haya, nafikiri ujumbe umefika huo. Sasa bado tuna experience, tuna changamoto ya la mtandao, lakini si kwetu sisi, ni kule unakotoka. Mafundi wao wako hapa wanaendelea kurekebisha ili mambo yakae sawa sawa. Mtandao unasoma vizuri, lakini ukitoka unatoka tofauti. Kwa hiyo changamoto hii ni ya kwao. Nafikiri pale unapoona imekwama usipate shida, mradi sauti unasikia vizuri. Ni masuala ya muda, baadaye tutakaa sawa sawa katika jina la Yesu. Naam. Sasa kwa neema ya Bwana tunakwenda kujifunza. Tuinamishe vichwa vyetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tubariki tena mara hii nyingine, tupate kufahamu mapenzi yako nini, tukutumikie katika usahihi ili tusipotee njia, maana nia yetu na shauku yetu ni kukuona baada ya maisha haya. Roho tusaidie, kazi za giza zishindwe katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa wivu wa nyumba ya Bwana umenila. Wivu wa nyumba ya Bwana umenila. Wivu wa nyumba ya Bwana umenila. Yohana 2 mstari wa 17. Wivu wa nyumba ya Bwana umenila. Umenila au andiko umenitafuna. Kama umeshindwa Kiswahili kizuri. Wivu wa nyumba ya Bwana umenila. Yohana 2 mstari wa 17, Biblia inasema hivi. Tumepata tupate picha, tutaanza mstari wa 13. Tupate picha, tutaanza mstari wa 13. Biblia inasema hivi: na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu walikuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikotoo cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe akawamwaga, na fedha za wenye kuvunja fedha akazipindua pindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakamwambia, wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Amen. Aha. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo ya kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili limejengwa katika muda wa miaka 46, na wewe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari ya hekalu la mwili wake.
Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. Ukiwa unamfuata Yesu hauko rohoni, kila kitu kitakuchanganya, kitakuwa kigumu. Amen. Ukiwa unamfuata Yesu, unataka kujifunza Biblia lakini hujaokoka, hutaki wokovu, kila kitu utakitafsiri kimwili. Lakini Yesu maneno yake mengi ni mafumbo, ni mambo ya rohoni. Anawaambia Wayahudi, wanamuuliza unafanya ishara gani? Yuko hekaluni, anaambia livunjeni hekalu hili, alafu mimi katika siku tatu nitalisimamisha tena. Wao akili yao ikawatuma kwenye jengo lao, wakapiga hesabu gharama walizoweka, miaka iliyotumika, wakashangaa sana, sema huyu bwana anadharau, huyu bwana amechanganyikiwa, huyu bwana inaonekana na jeuri sana, haheshimu hata wakuu wa makuhani, haheshimu hata kiongozi wa nchi. Mambo anayoongea haya yanawezekana vipi hekalu likajengwa kwa siku tatu? Na wangetaka kuthibitisha wangelivunja, lakini gharama ya kulivunja ni kubwa. Sasa wakachanganyikiwa totally. Yesu hakuwafafanulia, aliwaacha hivyo pamoja na wanafunzi wake. Walifanya nini? Naongea na watu leo. Pamoja na wanafunzi wake walifanya nini? Walichanganyikiwa. Kwa hiyo yuko na wanafunzi, wako viongozi, wako wachungaji, wako waumini, hawaelewi tabia ya Yesu, hawaelewi maneno ya Mungu, hawaelewi utendaji wa Yesu. Kwa hiyo hawakuelewa wote, akawaacha gizani. Hakurudi tena kuwapa ufafanuzi, aliwaacha hivyo. Kila mtu akaondoka nyumbani kwake ana mashaka, ana maswali, mpaka siku alipofufuka ndipo wanafunzi wakajua, wakaamini lile neno, kama umesoma vizuri. Amen. Interval kubwa hii, muda wote huu hawakuelewa chochote, mpaka siku yalipotukia wakajua, la, kumbe alikuwa anasema mwili wake ni hekalu la Roho Mtakatifu, anasema tuvunje hekalu lake. Wakaelewa, wakaamini baadaye. Amen. Kama ni mchungaji, ni kiongozi wa zoni, wako watu watakuelewa baadaye. Wanaweza kuwa viongozi wako, wanaweza kuwa wachungaji wako, wanaweza kuwa washirika wako, wanaelewa baadaye. Mara nyingi mwanafunzi anaelewa baada ya tukio, ndio akili yake inafanya kazi. Kuna mambo unayafanya mchungaji, askofu, waumini hawaelewi. Kuna mambo unafanya wachungaji, maaskofu hawakuelewi. Kuna mambo unafanya watu wale hawaelewi. Lakini ni jukumu lako kujua watu hawa wataelewa. Usitake kuwakuelewe sasa. Wanaweza wakati mwingine wakakukemea. Yesu alikuwa na wanafunzi, anawaambia nitakufa, anawapa maono alionayo. Petro akamtoa akamkemea. Yesu akamwambia rudi nyuma yangu shetani, ukikwazo. Hawakuelewa anachozungumza. Kuna mtu unamfundisha malipizo ya ndoa, haelewi. Kuna mtu unamfundisha mavazi ya mtu aliyeokoka, haelewi. Kuna mtu unamfundisha kuokoka, aache dhambi, aache sigara, aache pombe, aache uzinzi, haelewi. Kuna mtu unamfundisha habari ya kuwahi kwenye ibada, haelewi. Kuna mtu unamfundisha habari ya kutoa, haelewi. Ni kweli? Muda mrefu tunakuja kwenye ibada tunasinzia. Tunakuja kwenye ibada, neno la Mungu hatulielewi. Ukilielewa utaliamini.
Kuna mtu unamfundisha aamini kwamba Yesu anaweza kuponya ukimwi, anaweza kuponya matatizo aliyo nayo. Yeye imani yake inamwambia matatizo aliyo nayo ni makubwa kuliko hata Mungu. Simply kwa sababu yameshindikana kwa daktari fulani, yameshindikana kwa mganga wake wa kienyeji, yameshindikana kwa mtu aliyekuwa anamwamini huko nyuma kwenye dini, yameshindikana kwenye sanamu zake. Kwa hiyo akija kanisani, ibada yote anajua hivi nitapona kweli? Mimi nitakuja kuzaa, mimi nitakuja kuwa na ndoa, mimi nitakuja kuwa na mume wangu, mimi nitakuja kuwa mchungaji, mimi nitakuja kuwa mtu fulani. Kwa hiyo yumo anaitika amen, lakini anaamini shida yake ni kubwa sana. Anawaza nitamuona saa ngapi mchungaji ofisini. Unamweleza habari za Yesu hapa, yeye hayupo, anataka kuone ofisini. Asipokuona anasikitika sana. Alikuja mtu mmoja hapa, sijui kama bado yupo mpaka leo. Yupo? Aliondoka. Alikuja huko alikotoka, hajafuatilia chochote, hajasikia hata radio hata chochote. Ameelekezwa tu yuko mtumishi, akaona imani za watu zinamwambia, akafunga safari akaja hapo. Akashiriki kwenye ibada, tukaomba, wala hakuamini chochote. Anasema mpaka nimuone nani? Askofu. Wakamzuia, akawalani kwa miungu yake. Akawalani kwa miungu yake. Mnanizuiaje? Gharama nilizolipa. Mimi siamini chochote kile. Baba, si umeshaombewa? Kuombewa gani? Mbona sijawekewa mikono? Mimi nimeombewa? Mimi sijaombewa. Wakamtimua hapa. Baadaye nikapata taarifa, nikamwambia ameshaombewa, ugonjwa wake hana, akaoge katika mto Jordan, atakuwa safi. Wala hatukuonana, hatujaonana mpaka leo. Atapona. Muda wote tunafanya maombi hapa, we ni mzima. Mungu ni mkuu kuliko tatizo lako. Ndio. Yesu ana nguvu kuliko nguvu ya ukimwi. Yesu ana nguvu kuliko nguvu ya shetani. Yesu nguvu zake hazilinganishwi na matatizo ulionayo. Nenda mwanangu, umepona kwa jina la, lakini haelewi. Wako watu wanasali hawaelewi. Mshike jirani yako mwambie, asa wewe. Anajifunza kila leo ni mwizi wa zaka. Ajui zaka ni nini, nitoeje. Anajifunza kwamba zaka itakosesha mbingu, haelewi. Mpaka leo miaka imepita 20 bado mtu anaiba zaka. Ni mbea? Nikubiri. Anafundishwa mpaka leo, ndivyo ilivyo. Anafundishwa mpaka leo bado ana mavazi ya makwapa, anaonyesha manyoya huko. Anafundishwa mpaka leo bado anavaa suruali. Anajificha mradi mchungaji anioni, ameingia kama kwenye msitu wa Dar es Salaam, yuko Kariakoo Shimoni, ana suruali. Hajaelewa chochote. Unamuona yumo kanisani lakini haelewi chochote. Haelewi kwamba hii ni dhambi, haelewi kwamba hiki ni tatizo. Bado ana mawigi yako chumbani kwake, amehifadhi mahali. Bado anasuka manywele yake, lakini yumo kwenye kwaya, yumo kanisani. Mshike jirani yako mwambie, asa wewe. Amen. Anajifunza, haelewi, bado msengenyaji, bado mtukanaji, bado ana kinyongo, bado ameficha hasira chini ya moyo wake, bado ana ndimi mbili, muongo, lakini yuko anatuimbia, haelewi. Wanafunzi wa Yesu hawakuelewa hilo la kwanza. La pili, wako watu wanatafsiri neno la Mungu kimwili. Wakiona hekalu wanafikiri ni jengo. Mungu anazungumza habari za mwili wake, mambo ya rohoni, mambo ya Mungu.
Hawa wanatafsiri mambo kwa namna ya mwilini. Wakisikia yatima na wajane wanaenda barabarani kutoa hela. Wanafikiri wakifanya vile Mungu atawasikia. Wakisikia maskini wanaenda barabarani, wanaenda kwenye vichochoro, wanagawa hela zao. Nisikia mtu mmoja sasa, mimi ni mchungaji na mume wangu tunakusanya hela tunawatunza watu. Anafikiri hivi akifanya hivyo Mungu atampa thawabu. Kumsaidia mtu pesa, ugali, nyama ni huruma za kibinadamu tu, lakini hazina thawabu yoyote mbele za Bwana. Maskini wanaozungumzwa ni wale wasiookoka. Maskini hata kama anaonekana ni tajiri duniani, ana mali, ni mbunge, ni nani, machoni pa Mungu ni maskini. Kama anaonekana na mamlaka na vitu duniani hapa na magorofa, kama hajamjua Yesu, huyu ni chakula ambacho anapaswa hale huyu maskini ni neno la Mungu, sio ugali na ndizi. Kwa hiyo mtu kama huyu maskini unatakiwa umpelekee neno, ujitoe, uweke mafuta kwa gari, uende kuhubiri. Kama ulivyoona tumeenda mipakani mwa Uganda, tunawapelekea maskini neno la Bwana, tunawapelekea maskini chakula. Amen. Tunawapelekea maskini chakula, chakula kinachojulikana mbinguni, sio ugali. Mbinguni hakuna ugali, hakuna wali, hakuna baga, hakuna French fry chips, hakuna. Chakula kinachojulikana mbinguni ni neno la Mungu. Ukienda Biblia ukaisoma kimwili unaangamia. Chakula cha mbinguni ni neno. Neno linaitwa chakula cha kweli. Leteni zaka kamili kiwemo chakula nyumbani, sio kuweka wali kanisani, sio kupika ugali kanisani na kusema kila Jumapili mnakula. Hapana. Yesu ndio chakula cha kweli. Unapolisikia neno unamla Yesu, unakula Yesu ili usife uishi. Chakula cha duniani tunakila ili tusife. Cha rohoni tunakila ili tusife. Mtu wa mwilini hata kila chakula na viazi atakufa tu hatimaye. Lakini cha rohoni ukila neno la Mungu hata ukifa utaishi. Ndio, kuna mtu naongea naye hapa. Maneno ya Mungu tuyatafsiri kwa namna ya rohoni. Angalia kitabu cha Yohana. Yohana sura ile ya 8. Samahani, Yohana 6. Yohana 6, kila mtu funua tafadhali. 6:41 kuendelea. Yohana 6:41. Anasema hivi: basi Wayahudi wakanungunika kwa sababu alisema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinungunike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu, na kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Amini nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Anarudia tena, tuseme wote mstari wa 48. Come on, read loudly and clear. Ndio. Anarudia maneno yale yale Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walila mana jangwani wakafa. Walikula kula mikate tuna skonzi wakafa. Hiki chakula kishukacho kutoka mbinguni, ya kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, na mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Ndiyo. Basi Wayahudi wakashindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ukaa ndani yangu, na mimi ukaa ndani yake. Kama vile Baba alivyo anituma mimi ni hai kwa Baba, kadhalika na mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni. Si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Amen. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Na Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wananung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mnapo mwana wa Adamu akipaa huko aliko kwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Tuseme wote, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Ndiyo, maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Mstari wa 66. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Piga makofi na vigelegele. Useme na mwezi wa 6 kwaya nataka wimbo utoke hapa. Amen. Mtajua mtakavyo compose, mtakavyotunga mpaka kuniletea wimbo hapa. Na uwe mzuri unaobadilika. Nataka kuona vichwa vipo. Kuna mtu mwenye akili kwenye kwaya? Ndio. Sasa Yesu ndio chakula, sio viazi, sio mihogo. Kwa hiyo ukichukua hela yako mtendakazi ukaipeleka kumpa mtu barabarani mihogo ili msaidie, kwa Mungu una thawabu yoyote. Mwanadamu anasema asante na Mungu anasema asante. Asante ya Mungu ina shughuli yake. Ukimpa mwanadamu viazi atakwambia asante, imeishia hapo. Mungu hatakupa asante kwa kupeleka mihogo kwa sababu yule mtu hujampeleka mbinguni. Mungu anachotaka umuhubiri mtu, umsikizishe maneno ya kwake, ya neno la Mungu alisikie. Ndio maana kanisa lazima tutoke twende. Tuna chakula sisi kanisani, tuna neno la uzima, tuna uzima, tuna Yesu ambaye ni uzima. Watu wana njaa kule, twende vijijini. Nyinyi ni mashahidi watu walivyokuwa wanatupokea na mitende na nini, wana shauku. Jua la kwao ndio jua la kwao, mvua ya kwao, giza la kwao. Wamesubiri masaa mengi sana, wana kiu, tuwapelekee maji. Neno la Mungu linasema Yesu ndio maji ya uzima. Uwezi ukatoka hapa unaenda na magudulia kuwapelekea maji mgajwale, unakuja chochote. Uwezi kuondoka na gunia za viroba hapo umejaza utafikiri UN, unapelekea huko watu vijijini. Hizo wako watu wana shughuli zao. Freemason shughuli yao namba moja ya kwanza, Ukishapewa hela ya shetani, unatakiwa kuwa mwenye huruma, kuficha madhambi yako kwa kugawa vitu kwa watu. Na ndio maana tunaona wote, iwe kampuni, iwe chochote kile, iwe mtu binafsi, iwe Muhindi, iwe Mwarabu, amefundishwa hivyo kwa anakoenda kupata utajiri wake, kwamba gawa pipi. Hata kwenye mabasi utaona unapewa pipi, unapewa soda, unapewa biskuti. Uwe mkarimu. Kuna watu wanaitwa karimu. Uwe nini? Uwe mkarimu, wakarimu watu. Inaonekana ukifanya vile eti Mungu atakuongezea zaidi. Kule ndiko wanakojifunza, lakini lengo lao shetani ni kuficha waonekane watu ni wenye huruma. Na ndivyo tunavyowasoma. Shetani anafanya hiki, anakupa sura nyingine. Anakuua, anakuroga, anakuletea shida, lakini anakupa sura nyingine ya kwamba amekuwa yeye, lakini unaonekana umegongwa na gari. Amen. Yeye ndio amekuletea uchawi, tumbo linanguruma mpaka unakufa. Anasema daktari anapima, anasema amekufa kwa hini, kwa figo zimefeli. Ni heart attack. Lakini sio heart attack, sio shambulio la moyo. Ni shetani ndio kahusika. Lakini lazima afiche, wanafundisha sana kuficha. Sasa mtu wa rohoni tu aliyeokoka ndio anaweza kuwajua wachawi na mishemishe zao na mbinu zao. Na sio wokovu huu wa mafuta na maji, ni wokovu genuine, halisi. Ikiwa ni wokovu wa maji na mafuta, hakuna unachoweza kujua kabisa. Ndio maana baada ya kuokoka, tafuta kanisa sahihi, tafuta ibada sahihi, tafuta mahali sahihi. Usiridhike tu na hekalu na jengo. Mwanadamu umeumbwa urudi kwa Mungu mbinguni. Nani atakupeleka mbinguni? Lisikie neno. Ndio. Lisikie neno, sio masuala ya miujiza. Sio masuala nimepona. Uponyaji hautakupeleka mbinguni. Ni neno. Pona kiroho zaidi kuliko kimwili. Achana za habari la tumbo na mifupa na nini. Pona zaidi kiroho. Upate sehemu sahihi ambapo utaishi milele. Na are we together? Are we together? Mshike jirani yako ambaye tafuta ibada sahihi. Ndio. Yesu akiwaambia mimi ni chakula, hawa jamaa hawaelewi. Wengine ni wanafunzi wake. Wanarejea nyuma. Wanasema neno hili ni, wanarejea nyuma. Kuna wakati wanafunzi wakisikia maneno ya Mungu mazito kuhusu malipizo ya ndoa, wanarejea nyuma. Wakiambiwa kuondoa wigi na kutoa mikorogo, wanarejea nyuma. Wakiambiwa utoaji kwa ajili ya kazi ya Bwana tujenge, wanarejea nyuma. Wakiambiwa kuna tumsafirishe mchungaji sasa aje Dar es Salaam, tuweke mafuta kwa gari arudi, wanarejea nyuma. Wako watu wanaitwa wanafunzi hawaelewi maneno ya Mungu. Mshike jirani yako mwambie mbagamba iwe. Asa wewe. Amen. Haelewi neno la Mungu. Yesu anazungumza mwili wake ndio chakula cha ulimwengu. Lazima watu wamuue ili watu waweze kuokoka, wale wapate uzima mpaka yeye afe. Amen. Lakini wale wanafikiria baada ya kumkatakata na kumla nyama. Wengine wakasema sisi sio wachawi, tutakulaje nyama mbichi hiyo, damu mbichi? Huyu akutoka kwa Mungu, anazungumza maneno gani haya? Wakakwazika. Wakafanya nini? Usione ajabu kama ni wanakwaya, ni kiongozi wa kwaya, mfundi mitambo, mchungaji, askofu. Kuna watu wanakwazika kwa maneno. Au kwanza wewe mchungaji, tazama hapa, wengi miongoni mwa wanafunzi wake Yesu akamwambia neno hili linawakwaza. Kuna watu wanakwazika katika kuongea kwako. Kuna mtu atakwazika, anakwazika kwa sababu haelewi neno. Anafikiri umemtukana, anafikiri umemcheka.
Hebu nikupe mfano wa juzi tu hapo. Tulikuwa tunajifunza neno mojawapo, nakumbuka maudhui ingawa sielewi kichwa chake, linazungumza kama mwanafunzi amelegea legea, yumo tu kanisani lakini analialia wakati wote, lege lege, na mtu akulalamika, kata kichwa. Na hata ukimkuta bado anapumua pumua yumo yumo, shindilia, kata kabisa afe. Sisi tulikuwa tunamaanisha kuna mwanafunzi aliyeokoka miaka mingi, akomai, anawakwaza wengine, ana maneno yasiyo na maana, anawarudisha watu nyuma, hana maneno ya imani, lakini anaendelea kuwepo katikati yetu. Ni mtu akulalamika, nimekuazika hiki, nimekuazika hiki, sijaona hiki, sijaona hiki. Yaani ukikaa naye haujengwi. Tukasema huyu mtu hata ukimwacha kanisani hana msaada wote, bora umalizie kabisa. Akwazike mazima, akwazike moja kwa aondoke kama hawa. Wasiambatane na Yesu tena, wasiambatane na Kanaani, watafute wachungaji watakao fariji huko. Utakuwa umewaponya hawa. Kuku akiwa anaharisha, unawahi kumtoa kwenye banda ili asiambukize wengine. Amen. Unamtibia akiwa peke yake. Tiba ikishindikana muache huko au mchinje huko. Amen. Tendo la kumwacha, banda lote litaenea maradhi. Ni kweli? Hivyo hivyo corona, unajitenga, unakuwa isolated, usiambukize wengine. Ebola, umsalimie hata mtu asije akakuambukiza. Na hapa lengo ni kuwafanya hawa ambao hawasikii, wamo kanisani lakini manunguniko asubuhi mpaka jioni, miaka na miaka, haponi, arespondi treatment. Unamtoa nje ya banda, unamtoa nje ya kanisa, matibabu atayapatia huko. Nia yetu ilikuwa nzuri ya namna hiyo. Sasa mmoja alikuwa mara yake ya kwanza kufika kanisani Dar es Salaam. Alinipigia simu, nikamwelekeza kwa Emedius. Emedius anachapa kazi vizuri sana, yuko sharp kwenye eneo la kupokea wageni. Namtumia mara kwa mara sana. Kwanza anapokea simu upesi, lakini yuko bright, anafanya kazi kwa wakati. Kuna wengine tatizo ni simu tu. Uzembe kwenye mawasiliano ni tatizo kubwa sana kwa mteja. Amen. Mambo ya mwilini yanatofautiana na mambo ya rohoni. Mimi mnaniona leo nimejenga huko duniani, lakini kila anayenipigia atasema baba anapokea simu. Ni kweli? Hata nikikuta imeisha nitakutafuta, nitakueleza. Simu yangu dakika moja nyingi nitakuwa nimekupokea unless otherwise. Lakini wako watu wana simu, unapiga baba mpaka simu inawaka moto. Hiko hapa ameiweka mute. Iko kwenye chaji. Yuko anafua, ameiacha huko. Yuko juu ya bati, simu iko mfukoni, ameitoa na nani na kila kitu. Yuko kwenye pikipiki, kwenye gari, umsikii kabisa. Hapo ukiwaweka kwenye shughuli zako zinazohusiana na mawasiliano, wanaua soko lote. Inabidi kuondoa mara moja pale. Tafuta watu wenye vipaji kama Emedius. Piga makofi kwa kijana huyo. Tuna Emedius Dar es Salaam, tuna Amoni hapa. Anafanya vizuri sana. Nikiwa nataka kumtafuta mtu yoyote huku, nauzika, nafikiria nani nitampata kwa haraka. Tatizo linahitaji haraka. Nani anapokea simu haraka? Siwaoni. Fanuel huyu ndio kabisa. Sijui nani hao walioko hawa ndio kabisa. Ukitafuta viongozi wa zone, simu ipo huko. Sasa unaweza kumweka kiongozi hapa Tom, lakini usimpe maelekezo kwa sababu hapatikani. Inabidi maelekezo yapate kwa mtu wa tatu. Wewe mpelekee, mwambie hivi na hivi. Simu anayo, alitakiwa apate yeye direct. Lakini atapata second hand information ambazo zimechuja zinatoka kwa mtu.
Kwa sababu anafanya vizuri, lakini mawasiliano baba, mshike jirani ombe, wewe mama, mawasiliano. Sasa simu inakuokoa upesi, lakini ndege inaondoka. Sawa, wamebadilisha njia, wamebadilisha safari. Mpigie mtu yule yuko kwenye gari anakuja uwanja wa ndege, simu kaweka huko, mziki mkubwa. Umpigie simu arudi mpaka atafika uwanja wa ndege, haribu mafuta yote, alafu arudi tena huko nyumbani. Ndio anakuta miskolo, anafika uwanja wa ndege anaona miskolo. Ni shida. Ni nini? Ni shida. Hebu tuachane nayo. Nilikuwa nazungumza nini? Aha, asante sana. Wanafunzi yule akaja Dar es Salaam, nimemwalika kupitia kwa Medius akamleta. Somo lote akalielewa. Hicho kipengele hakukielewa. Akasema tangu nimesali makanisa mbalimbali, ili kanisa ndio kanisa ambalo limenikwaza kuliko kanisa lingine lote. Hakuelewa kile kipengele. Anasema nimekuja na matatizo, nimeambiwa nipigwe kabisa. Nisilielie. Sasa nimlilie nani? Kwa kweli basi nimekwazika sana. Ikabidi wamchukue tena kumuelewesha, yuko kumbe. Basi nilikuwa sielewi. Nambariki mchungaji wa Bwana, nilikuwa nimeshaanza kumlaani kwa miungu yangu. Wanakwazika. Amen. Mwingine akawa kwa YouTube huko mahali. Kuna wengi wanajificha kwenye mikahawa, kwenye magesti, kwenye vyumba vyao. Hawa ni wachungaji na wale wenye hila nyingine na Kanaani. Hawajionyeshi. Kimya kimya kwenye vyumba vyao. Naye akawa mwilini hakuelewa chochote. Akakutana na somo hilo hilo. Baadaye ananiandika, tafuta tafuta namba yangu, kaipata. Sasa wewe askofu, mimi nafanya uchunguzi juu ya maaskofu. Nimekuona wewe mboni uonyeshi tabia nzuri ya unawaambia ni watu, mtu anakuja kutafuta msaada unamwambia afe. Hii injili ya wapi? Ndio nimekwambia matatizo ya maaskofu siku hizi ni shida. Mtu anakimbilia kanisani, wewe unasema afe. Naye akufanya nini? Akuelewa lile neno. Kuna watu wanaweza kuhubiri hapa, mtu mwingine asielewe kabisa. Akafikiri ni yeye. Akajihisi ni yeye, haelewi. Kwa hiyo kukwazika kwa wanafunzi ni kitu cha uwezi ukakikwepa. Wakati unamponya huyu, huyu anakufa. Wakati unamfufua huyu, huyu na akaba. Kwa hiyo Biblia inasema heri mtu yule asiyekwazwa nami. Biblia inasema katika Zaburi, wana wa Mungu hawana la kuwakwaza. Kwa hiyo wakati wa Yesu watu walikwazika wakarejea. Usione ajabu kwenye kanisa lako mchungaji, wanasema neno leo limetukwaza, wala usipate shida, ujue ni kawaida. Tafuta namna ya uwapeleke ICU. Tafuta namna waweke drip. Tafuta namna uwape dawa ili senses zao zirudi. Yule aliyekwazika, kaa naye karibu uone namna kumrejeza. Umwambie ile somo lina maana hii. Fafanulie tu. Atasema kumbe. Kwa hiyo ukimaliza kuhubiri, wanakuweko viongozi wenye maarifa, watendakazi wenye wanamfuata yule mtu. Una haja wewe mchungaji, kama una uko organizing na kanisa lako, kama huyu Emedius alimrejeza yule vizuri tu. Kuna kuwa na watu wa namna hiyo. Somo linaweza kuwa zito, mtu akafikiri anasema yeye. We nenda aliye rohoni mrejeze mtu kama huyo. Amen. Hiki kinachozungumzwa kina maana hii. Hapa baba hana maana hii, kuna maana hii. Tunamjenga yule, tunamrejeza. Hii inakuja kwa sababu ya utoto na uchanga. Aliyekomaa ana la kumkwaza. Ndio.
Ndio Biblia inasema katika Wagalatia, mrejezeni mtu kama huyo kwa upole. Amekwazwa tu. Na huwezi kuwakosa hawa, lazima kukwazike. Mimi nikisha piga injili hapo ukakwazika, kazi kwako. Unataka kurudi nyuma? Haya. Unaniacha? Haya. Tunaambatana, naenda na walio tayari. Hii ni safari ndugu zangu. Safari na mambo mengi. Hii ni mapigano, mapigano na mambo mengi. Safari mnaanza wote lakini mnafika tofauti. Mnaanza wote marathon, anayefika ni mmoja, watatu. Mnaanza wote mnaenda Dar es Salaam, mwingine ametangulia, mwingine yuko nyuma, mwingine amekwama. Ni kweli? Hatuwezi kwenda kama wote tunaenda Dar es Salaam, hatufiki wote. Kuna wengine hatufiki saa moja, tutaachana hata kama ni magari. Ili na nguvu, ili halina nguvu. Ili inakunya moshi, ili halitoi moshi. Ili kikilima linapata shida, ili kilima ndio linapamba. Tutaachana. Amen. Kwa hiyo ni vigumu kwenda na watu wote, ni ngumu sana. Vitani kama mtu unakaa na aliyepigwa risasi, unakaa naye na wewe wanakupiga risasi. Ni kweli? Unafika pale unashika tu, amekufa amekufa, unaendelea na kupiga risasi. Hatukai na huyu, kuna idara nyingine itakuja kushughulika na hao. Sasa ukikaa na mtu aliyekata tamaa, mtu aliyekwazika, unakaa na huyo, atakupotezea muda. Songa mbele. Kama ni kiongozi wa zoni, songa mbele. Kama ni mtendakazi, songa mbele. Kama ni mwanakwaya, songa mbele. Ndio. Ndio. Alafu idara nyingine itakuja kumrejeza huyu baadaye. Mshapata ushindi ndio unarudi kuangalia nyuma, nane amepigwa risasi. Lakini unakaa kwenye sasa, unatembea utembei. Hivi bado unapumua. Wanakupiga risasi ya kichwa. Ndio wana kule jeshini wanakuacha. Na hata ukizubazubaa lala chini ulali, wanakupiga risasi wenyewe. Ili usije ukawaletea matatizo. Kuna wakati inabidi mtu tumpige risasi sisi wenyewe afe ili kanisa lipone. Nitakufundisha siku nyingine. Tupige hatua. Hapa wakarejea wasiandamane naye tena. Alichofanya, aliuliza waliobaki, na nyinyi mnataka kuondoka? Manake mlango huko wazi. Amen. Na nyinyi mliobakia hapa mnataka kuondoka kama hao? Wakasema hapana, twende wapi? Sisi tumefanya utafiti, tumejua hapa kuna neno la kweli. Twende wapi? Wewe unayo maneno yenye. Wakati huyu anasema neno limemkwaza, au anasema neno hili lina uzima. Ndio, mshike jirani yako muulize, neno hili limekukwaza? Hallelujah. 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 Haya. Tunashiriki hapa na watu. Ngoja tusikie maoni yao. Jina Makoli kutoka Washington. Safari ya mbinguni ni ngumu kweli baba. Ni kweli. Haidi ni Muya, safari ni kupambana. Asante baba. Haidi ni Muya anarudia anasema kwa kweli baba una kazi nyingi sana. Mungu akupe roho ya kipekee. Amen and amen. Asante mwanangu. Hivyo hivyo wote tunashiriki nao hapa, nataka kusikia maoni yao. Andrew Kasongo, kwetu ni Sweden, hakuna tena ibada sahihi. Hakuna tena neno la kweli. Bwana atusaidie. Asante Andrew Kasongo kutoka Sweden. Charity kutoka Ujerumani. Tamanio la moyo wangu ni kuishi na Yesu milele na milele. Piga makofi kwa hawa wachache. Ndio. Wanafunzi wakarejea nyuma. Sasa ninapokaribia kumaliza ibada hii, nisikilize vizuri. Somo linaitwaje?
Hebu niache mengine nirudi hapa, turudi hapa. Yesu alipoingia kwenye hekalu akakuta watu wanafanya biashara, wameacha ibada kama Sweden kule unavyosikia. Hakuna tena ibada sasa hivi. Kanisa kuna biashara tu. Leo makanisa yamegeuzwa kuwa biashara. Ndani kuna maji. Hawa walikuwa wanauza mbuzi na kuna watu wanabadilisha hela na kuna kuku na njiwa. Neno halikuwa haliko tena. Askofu anaambiwa ofisini zimekuja ng'ombe 5, mihogo 7 na miwa 50. Kwa hiyo askofu anasimama akija kwenye ibada, mchungaji anapiga mnada. Amen. Iko minada kwenye kanisa. Neno kuna minada tu ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kuku, miwa. Makanisa mengi leo yako hivyo. Lakini yako makanisa neno halipo. Kuna mafuta, kuna maji, kuna bidhaa. Nenda Arusha. Watu wanauza bidhaa nje ya kanisa lote limezungukwa na mafuta, maji, chumvi, mchele, vitu gani, makorokoro. Kwa hiyo watu wanakuja kanisani kuchuuza biashara zao. Kanisani neno hamna, kukemewa hakuna, kuambiwa kweli hakuna. Sasa Yesu alipoingia kwenye hekalu anasubiri neno, hakuona neno. Masaa yakapita, anaona bidhaa, anaona minada, anaona watu wanaleta maboksi ya hela. Huyu amekuja na kuku zinalia kwe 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 kwe. Huyu na kondoo. Oh, vyote vimeingia ndani ya wivu wa Mungu ukafanya nini? Kamla. Wangapi unajua wivu? Wivu, asante sana. Wivu kitu kina huwezi kujizuia tena. Amen. Uko radhi uwe. Ujizuii tena. Upige mtu. Uko radhi uache yote. Wivu wa mwanaume kwa mke wake, wivu wa mwanamke kwa mume wake ni hatari. Biblia inasema nani anaweza kusimama mbele ya wivu? Umpendaye. Wivu unakula mpaka unaenda sokoni mwanaume kununua bidhaa, mkeo asitoke ndani ya chumba. Tabia hizi ziko huko pwani, ukiolewa unawekwa ndani, mwanaume ndio anaemea. Na huku kwetu zipo kwa wachache wachache. Wivu unakuuma. Wivu ni hisia za ndani zinaweza kufanya uwaze, saizi mume wangu anatembea na yule mama, mpaka saizi ajaja wamevua nguo. Unashika kichwa. Amen. Kichwa, nyuki wanatembea, chakula akiliki tena. Ni kweli? Chakula kinakaa hapa. Ni mbeya? Ni kwa vile chakula kinakaa hapa. Zile taarifa unawaza hatua zinazokwenda mpaka zinafika hapa, unasikia kitu kimekushika, huwezi kusimama tena. Nimejaribu kudokeza kidogo wivu. Wenye wivu mnajua vizuri, asiye na wivu hawezi kuelewa ninazungumza nini, lakini wewe unanielewa. Tuishie hapo. Sasa wivu wa Mungu ukamla Yesu, hakuweza kujizuia tena. Hakukuwa na neno la kuwafundisha hapo, ni kiboko tu. Akachukua kamba, akakokota zile mbuzi zote, tupa nje. Meza za wavunja fedha akazipindua pindua. Mang'ombe yote akayafungua kwenye mabanda yao. Makuku yote akayafungua, manjiwa akayafungua. Kila njiwa akapata uhuru, kuku akapata uhuru, hakuna hela, hakuna njiwa, watu wote akawatimua nje. Kanisani akabaki peke yake. Wanakuja wachungaji na mavazi yao vipi? Akasema nyumba hii ni kwa ajili ya sala, sio kwa ajili ya biashara, ni kwa ajili ya neno, sio kwa ajili ya maji na mafuta.
Amen. Ndio. Nyumba hii ni kwa ajili ya neno, sio kwa ajili ya dance mnayoleta kanisani. Leo wale tunasema walikuwa wanauza njiwa, leo tumeleta dance kanisani. Kuna dance kuliko za kwenye kumbi. Nyinyi hamjatembea, hamjaona. Kuna burudani za wachungaji, wako stejini wanatoa show, wanajipanga wachungaji na suti na mavazi marefu, wote wanaenda ya ya. Kwa hiyo waumini wanakaa kuangalia show, wanapanda mpaka huko juu. Mhubiri anakimbia, atafikiri mwanamuziki anaweza kupita kwenye mimbari kama yakatokea huko nyuma, kondoo wote wanageuka kumtazama. Anarudi kwa mbwembwe akidanda juu ya kenchi, wote wanageuka kumtazama. Vitu vimeletwa ndani ya kanisa, hakuna kukemea. Wameleta wigi, zilikuwa nje, hazikuwa kwenye kanisa la Mungu. Leo ziko mpaka madhabahuni. Hawa na mafuta, hawa na wigi. Hawa wana mafuta, hawa wana dance. Hawa wana mchele, hawa wana udongo. Wameuleta kanisani. Chupa za maji zipo ndani ya kanisa. Biashara. Wivu. Ukiwa na wivu, roho itakuuma. Wivu mwanangu wa kimungu ndio unasababisha tuombe, tulie. Ukiwa na wivu ndio unaweza kutoa. Kama huyu mama Herin, bati 400 peke yake ni wivu wa nyumba ya nani? Katika hali ya kawaida huwezi kutoa hizo hela. Amen. Katika hali ya kawaida huwezi, mpaka wivu kuume. Kuna kitu kinakukorokota ambacho wewe ukitazama huna hicho kitu, kwa hiyo huwezi kureact. Mtu anaye react ni mwenye Yesu tu ndio alifanya peke yake. Wengine wote wachungaji walikuwemo tu, na wao wananunua bidhaa. Huu mua nitaununua mimi. Waziri utanunua ule mua. Waziri utanunua muogo kwa 200,000. Mbunge utanunua muogo kwa 500,000. Yesu peke yake hakununua kitu, lakini aliwafukuza wote nje. Wivu ukimshika mtu mmoja unaweza kufanya mambo makubwa. Kuomba, mtu mmoja anaweza kutoka Ulaya anasema, baba, mimi sasa niombeje? Niombeje mtumishi wa Mungu? Sina maombi nikiomba, sina kulia, sina kuugua, sijui niombeje. Nataka kurudisha ile hali yangu ya zamani. Mwanangu, wivu wa Bwana ukikula, wivu wa Bwana ukikutafuna, wivu wa Bwana ukiwa nao, ukiona nje kwenye sanamu watu wanakimbia kwenda kanisani, wanachofuata ni sanamu tu, roho yako itauma. Mipira imejaa watu, halina watu, roho itauma. Unaona ibada ya Dagoni ya sanamu imejaa watu, kanisa la Mungu halina watu. Ukienda huko nje watu wako sokoni, hawajui kwamba Yesu anarudi. Wivu utakula, utakuuma. Ule mzigo unakotembea unakuja na mzigo mzito, ukiingia kuomba utalia, utahuzunika, utatembea na magoti, utatembea na tumbo, utalia, Bwana, watu hawa wanaenda wapi? Utalia, ule mzigo utakupelekea ulie. Ni wivu wa Mungu, tutafute wivu wa Mungu. Kama hatuna wivu, una chakula, una hela, una kila kitu, huwezi kulia. Na wengi unaokuta wanalia, sio kwamba anaomba, analilia kwa sababu ya umaskini wake na magonjwa. Unamwona anaomba ni kwa sababu ana magonjwa. Amen. Hana kitu, ndio anaomba. Lakini masuala ya wivu hayategemeani una nini. Wivu na kufanya utoe mshahara wako wote. Ukisikia tu injili tunaenda kuhubiri, chote unatoa. Yesu wakati watu wanatoa sadaka alikaa akatazama, akaona watu wanatoa hela zinaonekana nyingi, lakini ni zile ambazo zimewazidi. Ndio kawaida mwanadamu. Utaona utoaje kwenye kanisa ni vile ambavyo yani umemaliza mipango yako yote, watoto wameenda shule, nyumba unajenga, umeshalipa mafundi, Alafu umeshaweka mafuta kwenye gari, kinachobaki ambacho kinaelea ni wanaita pocket money, iko mfukoni, ndio unatoa hapo, unampa nani? Wewe umetoa 50, umetoa laki, lakini iliyozidi. Kwa hiyo kwa Mungu ule sio utoaji. Akamwona mjane anatoa senti, lakini alikuwa hana hela nyingine, ana matatizo lukuki. Lakini aliposikia utoaji akaona acha zote hizi nimpe nani? Bwana. Bwana alipokuwa kwenye hazina akaangalia, akasema nawaambia katika wote hao yule mjane ameshuka na baraka zote za leo. Amen. Ameshuka na zote za leo. Utoaji unaacha mambo yako, unaumia. Kuna mambo unataka uyafanye, unayaacha. Mtoto anataka kinanda cha shilingi 900,000, yuko shuleni milioni 2. Ukisikia kazi ya Mungu unaacha kile kinanda, mtoto alie, lakini ununue ufanye kazi ya wachache. Ndio maana tutajiriki, kwa sababu hatuna wivu wa Mungu. Tunatoa vya ziada. Ukiwa na wivu unaweza kutoa. Niliwaambieni siku moja huko nyuma kwamba huko mbele tunakokwenda kuna watu watatoa mpaka sisi tutakosa nafasi ya kutoa. Baraka zote anabeba mtu huyu. Anaweza kusema nyumba ya mchungaji, gari ya mchungaji, sijui kiwanja cha kanisa. Hata hao ambao wametunyang'anya viwanja kule Segerea, nakupa kiwanja kesho na kunyang'anya. Sio hao wameshapata, tumenyanyuka, tumemshangilia Bwana kwamba katoa, jina limeenda juu, anarudi nyuma kwa siri na kunyang'anya. Sikuwa na haja kumwambia ngoja nikutangaze kwamba nimekunyang'anya, nilimwacha, sema chukua, kwa sababu ukuninyang'anya mimi na ukunipa mimi, umempa nani? Utajuana na Mungu wako. Sio hao watu wanatoa. Atafika mahali jengo shilingi ngapi? Milioni 200 atatoa. Sasa wewe utanunua nini? Msumari umesha uko ndani, bati ziko ndani, kenchi yako ndani, kila kitu kiko ndani. Huna cha kufanya, baki na hela yako. Wakati huu unakuja kwa Kanaani. Mambo ya kwenda kuhubiri kwenye vipindi tunalialia, wakati huo utaisha. Sisi kama usipojilazimisha kwamba lazima nitoe, ukaona afadhali, utaendelea kuwa maskini. Kile unachokiona Kanaani ni kwa sababu watu wanafundishwa kutoa. Tukisimama kutoa tu, chombo mafuta yanakoma. Ndio kanuni. Lete chombo, unaweka. Lete chombo, unafanya nini? Siku ukisema hamna, mafuta yanakata. Ndio. Kanaani kama tukiomba mchungaji aache kufundisha utoaji, tutakuwa maskini. Hiki unachokiona hiki kinatokana na uaminifu wetu. Kidogo kidogo unaona una afya. Utapata hela mwanangu, utazimalizia hospitali. Utapata hela utazimalizia kwa vitu vya migogoro. Una hela za kutatua matatizo, sio hela za maendeleo. Hebu jaribu kuwaza, unashika hela unaumwa, unashika hela figo limeharibika, mpaka ulete mtu akuongolee figo. Unashika hela jicho limegongwa mahali, kuna umepita barabarani mtu kapasua kioo cha gari yako, alafu katimka. Umepaki gari mtu kaja kaligonga alafu katembea. Hela unatoa ile uliyoweka akiba benki utengeneze gari. Ni kweli? Mchawi anaingia kwako anakuchezea, vitu vile vinakudaka. Vitu, mguu unakuwa mzito, ulimi unakuwa mzito, mkono unakuwa ni kama una chuma. Sasa utakuwa na hela za maendeleo? Utaonekana hela unazo benki, lakini zote utazipukuta kwa mikono yako. Utatupa shehena baharini kwa mikono yako. Utazipeleka farmers, hospitali, kwa waganga. Utafute uzima. Leo hii haya hatuyaelewi kwa sababu tuna afya, tunalala, tunakunywa. Unaweza kuwa una chati, unaweza kuwa unasoma maandiko mengine, unaweza kuwa unafikiria madeni yako well and good, lakini kikiliwa kilo iko siku utanikumbuka, utakumbuka haya ninayozungumza hapa. Ndio maana nikasema mimi kuhubiri injili sina namna, lazima nitoke, siwezi kukaa vinginevyo. Mimi nimeamua nitahubiri injili at any cost, kwa gharama yoyote.
Sina la kupendeza, sina la kufanya, niwafundishe watu. Hapa nilipo nataka nisimame kwa mamilioni ya watu, niwaambie kiu yangu, haja ya moyo wangu, niwafundishe neno la kweli. Na wivu napoona manabii uongo na umati wa watu, alafu anafundisha maji na mafuta, roho yangu inaniuma. Nimeingia Arusha nikakuta watu wana bidhaa, roho yangu ikauma. Nikazunguka vijijini naona watu hawana neno, roho yangu inaniuma, sio siri, roho inaniuma. Namwambia Mungu, hata lini nitakuwa na hali hii? Kwa nini watu wasikilize maneno ya uongo haya wakati kweli ipo? Kwa nini Mungu ni watu waendelee kujaa kule wakati hapa ni kweli ipo? Hilo litanipelekea kuomba kwa uchungu, wivu wa Bwana. Amen. Wivu wa Bwana ukiweko, mwanangu, utaomba, utalia. Sio kwa ajili ya kupona maradhi na magonjwa, hapana. Hapana. Kwa ajili ya kazi ya Mungu itakuuma roho, miguu itakosa nguvu, utadondoka chini. Unaomba. Kwa nini Karagwe isiokoke? Kwa nini Dar es Salaam isiokoke? Kwani unaenda hivi, tunaenda kuhubiri, unachukua watu kwenye gari hapa, anaenda kununua kanga, anaenda kupanda gari ya mwendo kasi, kitu ambacho sio kibaya, lakini aje apangi kwamba naenda kuleta mtu huyo. Tunaoenda nao kwenda Dar es Salaam, nataka ukienda Dar es Salaam urudi na mtu mmoja, umemwacha huko. Kama unaona uwezi, usipande gari, ubaki huko. Wewe unanisikia ukiwa Dar es Salaam, lazima kila kiti kikikaliwe na watu wageni. Hapa mwenyeji, hapa mgeni, hapa mwenyeji, hapa mgeni. Hatuwezi kukaa hivi wote wenyeji tu, amna. Lazima wivu tule. Tunabaki na maisha mengine tu, unaomba uji, unaomba ugoro, unaomba ugali, unaomba nini. Unaacha kuomba juu ya kazi ya Bwana. Una relax tu. Ukija kwenye maombi unapiga piga makofi tu. Hauna uchungu. Unaomba hela tu, unaomba biashara zako tu, unaomba uzima tu. Huyu mama ili ni kutoa dola 6,000 7,000 kwa kazi ya Mungu ni hatua kubwa ambayo ni ya kupigiwa mfano. Tutaiongea miaka mingi. Amen. Tunaiongea ili iwe mifano kwa wengine watakao kuja. Hata wewe ambao umezoea kusikia. Wako watu wa Bwana wako nje, wana hela kama mkeka, wana hela kama majani, lakini hawajafunguka tu. Tuombe Mungu wafunguke hao. Kazi kama hizi zitakuwa rahisi. Badala ya kukaa na kuandika write up ya msaada, kila saa unaomba msaada, unapiga watu watoto yatima hawa, nenda magotini. Wivu wa Mungu ukule, ukutafune. Mungu atakuinulia watu watakaochapa kazi nao katika jina la Yesu. Amen. Mungu atakuinulia watu ambao watakuwa mstari wa mbele. Kuna watu hela kwao sio shida. Wako Tanzania hii, wako Morogoro, wako dunia hii. Wewe ndio hauna hela tu. Mimi nakuhakikishia kuna watu wana hela. Na kuna watu Mungu atawafungua kwa ajili ya Kanaani. Tutaipindua dunia. Tutaipindua Tanzania. Tutaipindua Kenya. Tutaipindua Zambia. Tutaipindua Madagascar. Tutaupindua ulimwengu. Amen. Amen. Get. Mungu, kuna wakati unakuja ambapo radio, TV ni vipindi vya Kanaani. Ukituni hapa utakikuta. Ukituni huku utakikuta. Ukiingia kwa YouTube utatukuta. Ukienda Facebook utatukuta. Ukienda mitaani utatukuta. Ukiingia kwenye mabasi utatukuta. Amen. Katika jina la Yesu. Keti. Leo tuna Mungu ameinua mtu kule Sumbawanga, kule Katavi. Manager wa radio, inaitwa radio gani? Pamoja Radio Sumbawanga. Anapenda vipindi vya amechukua vipindi vyetu katutengenezea matangazo.
Radio ile Pamoja Radio inasikika Kigoma, Katavi na mikoa mingine. Kachukua namba za wachungaji wetu mahali makanisa yanapopatikana. Sumbawanga yuko Timoteo, Katavi yuko ni Fidel, Kigoma yuko ni Prosper Julius, na namba zao. Huyu mtu Mungu kamuinua. Nataka amen. Nataka ninachozungumza hapa natamani sana kama ungenielewa. Lakini kama utatoka kama hao wanafunzi wengine hawakuelewa kula damu ya Yesu na kunywa damu yake, maombi yangu ni kwamba tuelewe. Hii kazi sio ya Robert. Mimi sifanyi kazi hii kwa akili yangu. Yuko Mungu pamoja na mimi. Na huyu Mungu atatenda makubwa. Anatafuta mtu tu mmoja ambaye ana moyo wa simba, ataipindua dunia. Katika jina la Yesu. Tuketi. Wivu. Wivu unakupa ujasiri. Unanyanyuka peke yako ndani ya hekalu, unawafukuza wote nje. Unanyanyuka peke yako, unamuua Goliathi. Wakati wengine wanatetemeka, wakati wengine wanaogopa, ananyanyuka Daudi. Ananyanyuka Daudi. Anasema nitaenda kupambana naye huyu. Nitaenda nimuondolee kichwa chake. Nitaenda nimpige. Nitaenda niwaue. Nitaenda kwa jina la Bwana. Apatikane Daudi Kanaani. Atokee Daudi Kanaani ambaye anasema nitatoa peke yangu, nitaomba peke yangu, nitashuhudia peke yangu, nitanunua helikopta, nitajenga nyumba ya Bwana, nitatoa mali zangu. Come on Daudi, where are you Daudi? We are still searching Daudi. Daudi anakuja Kanaani. Daudi anasimama Kanaani. Elia anasimama. Keti. Mpendwa, unasikiliza kipindi hiki katika radio Pamoja Radio kule Katavi. Anayesema nawe ni Bishop Robert. Radio hii inasikika Katavi, iko Sumbawanga na iko Kigoma. Anayesema nanyi ni Bishop Robert. Makanisa yetu yako hapo Katavi, yapo Kigoma, yako dunia nzima, Kanaani imetapakaa. Neno hili unalolisikia ni neno la kweli litakalo kuokoa mwili wako na roho yako siku ya hukumu. Lisikilize na piga simu hizo zifuatazo ili uisikie kweli ya siku za mwisho katika jina la Yesu. Amen. Sikiliza. Mungu alihitaji watu wachache tu. Daudi kwa Goliath. Anamhitaji Yesu kwa ulimwengu. Amen. Na hivyo wivu unakufanya unyanyuke mzima mzima, uogope habari ya kukufa. Hey, mtu anasikia anazungumza utakufa. Kwa nini uogope hao watu? Kwa nini? Unataka kupambana na askari anaogopa vita, hawezi kupigana vita. Askari anapenda vita, afie huko. Amen. Nyinyi ambao bado mjafunguka, mko mnafikiri mtaishi sana hapa, mnahangaika na maisha ya hapa kwamba bado nipo nipo. Ndugu yangu, yako maisha mazuri sana mbinguni. Haya maisha ni temporary. Lazima uishi kama hata ukiwa na mali na vitu hivyo, usiwekee macho. Biblia inasema usiangalie vinavyoonekana. Amen. Angalia visivyo. Hata ungekuwa na nyumba sio tabu, kuwa na nyumba sio shida, kuwa na gorofa hakuna tatizo, kuwa na magari hakuna shida, lakini usiweke moyo wako hapo kana kwamba ndio hivyo unavyotafuta maisha yako yote, utaviacha. Kuwa Kuwa rais, kuwa tajiri, kuwa na mali kama alivyokuwa nazo Magufuli sio shida. Magari 50 anafuata hapo, askari wananyanyuka, kila kitu kinasimama, dunia inasimama, wanakijiji wote wananyanyuka. Sawa, uwe na heshima hiyo, lakini ujue nitakufa. Aliyenipa heshima hii ni Mungu, ninatakiwa kurudi kwake. Kwa hiyo moyo wako usishikamane na vitu hivyo. Ndicho Mungu anachotaka. Usifikiri Mungu anataka tuwe maskini, tutembee miguu haina viatu, makoti yamechoka, hatuna nyumba, tunakaa nyumba za msonge zinataka kudondoka, ikinyesha mvua tunashikilia ukuta tunakemea. Mungu anataka tuishi vizuri. Tuwe na nyumba 5, 10, 50, tuwe na hela. Lakini tusiweke macho yetu hapo. Tutoe mali zetu, tushirikiane na kazi ya Mungu. Tutumie mamlaka tulio nayo ofisini, tuifanye kazi ya Bwana. Mtu aliyoko ofisini ana fursa ya kumtumikia Mungu kwa kutumia ushawishi wake ofisini. Kazi ya Mungu iendelee, kama ni afisa mtendaji, kama ni mkuu wa wilaya, kama ni mkuu wa mkoa, kama unamjua Mungu umeokoka, utaipenda kazi ya Mungu isonge mbele. Lakini kinyume chake, watu wakiwa na mamlaka hizi, jambo la kwanza, afisa mtendaji anasimama kushindana na kazi ya Bwana. Huyu anakuwa hana muda mrefu kwenye ofisi yake. Mungu atamkongoroa tu. Atabaki kama gari ya kaurogoma. Haina tairi, haina taa, haina steering. Ndivyo watu leo walivyo. Wameshindana na kazi ya Mungu, leo wako kaurogoma, wako nyumbani. Ikulu hawajulikani, bungeni hawajulikani, hata kwa wanakijiji hawajulikani. Lakini zamani walikuwa nazo. Mshike jirani yako mwambie leo umebaki kaurogoma. Naongea na watu. Inaweza wewe usinielewe, lakini kuna mtu unasema naye hapa. Acha niseme na huyu. Wewe hata usipopiga makofi, usiposhangilia, shauri yako. Lakini kuna mtu mimi nasema naye hapa. Kuna mtu nasema naye hapa leo. Tunaenda na washirika wetu. Wako watu wa Kanani hapa wanaotusikiliza. Wilonja, Kalenga. Mungu atusaidie. Tumalize mwendo salama. Amina, amina. Tati namgisha Royo. Mungu atusaidie kabisa. Andrew Kasongo. Kwa Robert kuna neno la uzima. Andrew Kasongo, hapa kuna kweli kabisa. Neno lisilogoshiwa. Esperance Kabembo. Kwa uwazi wako baba, mimi niko huru. Kwa kupata ibada nzuri ya kweli, nimefika kwenye neno la uzima. Asante sana. Medius, hakika ulimwengu unaenda kuanguka mikononi mwa Kanaani. Kila kona zitazungumzwa habari za kweli zisizogoshiwa. Haya, nimesoma machache. Tuendelee, tumalizie. Wivu wa nyumba ya Mungu ukiweko, utajitoa, kama ni fundi mitambo, kama ni mwimbaji, sio kulipwa. Mtu anakuja kanisani kulipwa, niimbe wimbo moja apate hela, aende kwenye kanisa aimbe apate hela. Mawazo yake ni kulipwa. Sasa amegeuzia kwenye kanisa la Mungu ndio kuna malipo. Umekosea. Roho ya wivu ikikuuma, utatoa kipaji chako kitumike. Utatunga nyimbo, utakaa, utahubiri, hata uko tayari kuacha mke na watoto kama Fanueli hapo. Na mke wake namshukuru sana. Mke wake angekuwa na wivu, angekuwa anamzuia huyo. Ingekuwa ni wewe mke wako huyo angekuruhusu? Uwe na kitu ndani alafu uondoke, mke anakuruhusu? Thubutu yake. Huyu hana habari na mke wake. Wakitaka kumuoa haya. Lakini mtu atokee wapi? Lakini wewe angekuruhusu mke huyo? Mmeo angekuruhusu huyo? Nataka kwenda kutumika. Ukitoka tu kwenda kuhubiri ameshakukamata. Unajua mimi nimeoa mke, uwe mke wangu. Sasa mambo ya kutoka toka kwenye injili haya, hata Biblia isapoti. Umeoa uwe mke wako eh? Mke ni wa Mungu hiyo. Ukifa na kuwa mke wa nani? Sasa unasemaje mke wangu? Kuna ndugu mmoja aliolewa na wanaume 7. Wewe umekaa hapo unafikiri ni mke wako. Wanaume wangapi? Watu wanauliza atakuwa mke wa nani?
Watoto wote ni mali ya Bwana. Wake zetu ni mali ya Bwana. Waume zetu ni mali ya Bwana. Amen. Ndio. Wivu alikuwa nao mtu anaitwa mtu mmoja, labda niseme tu mtu mmoja, Phineas. Phineas, wakati wa Musa, wana wa Israeli walizuiwa wasiandamane na mataifa, wasiige tabia zao, wasiwafate, wasiandamane nao ngomani. Amen. Usiende na mataifa. Wakazuiwa. Sasa lakini kwa ajili ya kurudi nyuma, wakawa Waisraeli wanaenda ngomani kucheza na hawa wacheza madogole, dance uwanjani kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana, nao wakaandamana huko. Usiende kwa manabii uongo hata kuwasikiliza. Kila siku umetuni unasikiliza nabii wa uongo, atakuvua. Dhambi na nguvu, unatakiwa ufiche. Sasa na ukazana, mwanamke yuko uchi, umekazana, utatoka Daudi uende kuzini. Ni kweli? Biblia inasema ukimbie. Naongea na watu, ukimbie kwa sababu dhambi ina nguvu. Yes. Sasa Mungu akawazuia msiende. Ukiwa unakaa una tune TV ya nabii wa uongo, una nafasi akaribia 60% ya kuchukuliwa na mahubiri yake kabisa. Tunaweka off. Kuna mambo ya kijinga, radio and dance, unaweka off. Kuna mambo ambayo yana maana unaweka off. Sasa huyu bwana ni nani? Ni Phineas. Watu wa Israeli wakaenda ngomani na mataifa, wakadansi huko, wakazini huko, wakala nyama ambazo zimesongolewa, wakafanya vituko. Jioni wakarudi kambini kwa Musa. Waliporudi wamelewa, wana nyama zilizosongolewa. Huyu ameshaleta mwanamke mgeni mwingine, amemkumbatia na kuja naye kwa Musa. Ameshalewa. Bwana asifiwe Musa. Musa nguvu zikaisha, akachukua alivyo navyo akavivunja. Sema Bwana amewazuia, mmetenda tendo gani katika Israeli? Wakati anawakemea hawa, anawafundisha hawa, anawakumbusha maneno ya Mungu, akatokea bwana mmoja ana mke wa Kituruki, akaingia na yeye. Musa yuko wapi kiongozi wetu? Kabla hajakutana na Musa, Phineas akaingiwa na wivu, akungoja kibali. Alimkimbiza. Alimkimbiza kambi nzima, akamkimbiza, kambi ikavurugika. Ni Phineas na hawa jamaa na watoto Turuki. Phineas akawakimbiza, akamchoma mwanamke mgeni yule. Akarudi akamchoma yule mwanaume aliyeoa yule, wakafa. Bwana akasema, Phineas, kuanzia leo ubarikiwe na Bwana. Umekuwa na wivu wangu. Kwa hiyo mimi nitakubariki wewe milele na kizazi chako nitakibariki. Nitakubariki wewe na kizazi chako, kwa kuwa umeizuia hasira ya Bwana, kwa kuwa na wivu wangu. Jamani, wivu ni kitu kingine. Kwa utoaji huu Mungu sitaacha kukubariki. Lakini mtu analeta shilingi 100 anataka baraka kubwa. Analeta 2000 anataka baraka. Anatoa dola 100 anataka baraka. Yu apate yeye kubwa kwa sababu ametoa. Tunataka kutoa kunakoweza kuleta mapinduzi, kizazi chako kikabarikiwa, ni ule utoaji wa wivu wa Bwana. Amen. Wewe unaweka nadhiri shilingi bati 2 uzimalize. Unaweka nadhiri bati 5 uziondoe. Unaweka nadhiri mpaka leo uziondoe. Kuna watu akiweka anaondoa. Ana wivu wa Bwana kwamba nyumba ya Mungu ifanyike upesi. Phineas alibarikiwa na kizazi chake. Unawezaje kukomboa kizazi? Ni kitu ambacho unaweza kukifanya, kiko huge, kinamshangaza Mungu. Moyo kama huu hauko. Angalia Biblia. Hesabu. Wewe ukisema sadaka ya mwaka ya shukrani, ukileta 100,000 unaona umetoa kweli. Ni kweli?
Ukileta 50,000 unaona yani nimetoa sana, unaenda kuangalia kwenye chombo, nani katoa kama mimi? Pole. Angalia mambo yanayofanyika hapa ni mazito. Hesabu. Numbers chapter 11 verse 29. 11:29. Tutaanza 23. We're reading from 23. Tuko pamoja? Bwana akamwambia Musa, je, samahani kidogo. Tunataka kuona wivu wa Phineas. 25, 25, Numbers 25 verse, we're reading from, tutaanza mstari wa kwanza, from verse 1 to 13. 25. Tumepata? Hebu nisikilize hapa vizuri. Basi Israeli 25 hesabu. Basi Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Kwa kuwa waliwaalika hao wa watu waende sadakani, sadaka walizokuwa wakiwachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakasujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujingamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watoe wakuu wote wa hao watu, ukamtungukie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baali Peori. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa Waisraeli akaja kuwaletea nduguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa walia mbele za mlango wa hema ya kukutania. Naye Phineas mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo ama mkuki mikononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli, akaingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli. Nao waliokufa kwa hilo pigo walikufa watu 24,000 hesabu yao. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, Phineas mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani ameigeuza hasira zangu zisiwake juu ya wana wa Israeli, kwa kuwa alikuwa na wivu kati ya hao wa wivu wangu mimi, hata nisiwaangamize wana wa Israeli katika wivu wangu. Basi kwa hiyo tazama, nampa yeye agano langu la amani. Tena kwake yeye kizazi chake baada yake litakuwa ni agano la ukuhani milele, kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu wake na kuwafanyia upatanisho wana wa Israeli. Piga makofi na vigelegele. Amen. Ni Phineas akapata kibali kwa wivu. Wivu kamla. Leo watu wanasali wako wawili lakini wamelizika. Wanaimba tu, waambieni watu wote wajipe moyo, Bwana amekusudia. Wako watatu, miaka inakatika, hawana wivu, hawatoki. Wako wanne kanisani, wamelizika. Kila mtu akiwahi asubuhi, Biblia kanisani, Biblia kanisani. Imekuwa dini. Hawana ongezeko, hawana uamsho, hawatoki, mambo ni yale yale.
Kila siku dhambi, kila siku dhambi, utaenda motoni, utaenda motoni, utaenda motoni, utaenda mbinguni, utaenda motoni, utaenda mbinguni. Lele lele lele. Hawana jipya. Wako pale pale, ongezeko hakuna. Dunia Dar es Salaam imejaa watu, dunia imejaa watu. Sisi tuko watatu tu, tumeridhika. Hatuna wivu, ni dini yetu, ni dhehebu letu. Hapana. Tunahitaji akina Phineas ambao watakuwa na wivu. Hivi viti ambavyo vimekaa vyeupe havina watu, lazima vikaliwe na watu. Lazima. Dar es Salaam vitu vimetundikwa juu, hakuna kiti kutundika, lazima kikaliwe na watu. Hapa kuna viti ni vyeupe huko nyuma na viona vimewekwa juu. Lazima roho ikuume. Viti vinakaa hapa miaka yote. Why? Karagwe haina watu? Wapo. Nimefurahi kuona mke wa Wile na mke wa Joram wamemwalika yule kijana. Yupo hapo? Yupo leo? Wakamshuhudia. Wakaleta mtu kuja alipofika akasema sijawahi kusikia neno kama hili. Yuko. Wamezaa. Mnaenda kanisa nyumbani, mnatakiwa kutoka kwenda kushuhudia, kwenda kualika, kwenda kuzungumza na watu. Uko tu wewe mwenyewe peke yako, uko tu ni mdada. Unapendeza peke yako tu. Kalete wengine, ni mkaka, uko mwenyewe tu miaka, uko hapa miaka, una mtu hata mmoja. Hata piga kinanda, hata piga keyboard, hata kupiga, hata kushoot video. Unashoot nini? Unashoot vitu gani? Kila sana kamera tu, hata vitu havina maana, havina msingi umeshapiga. Vitu vya watu, tuko kwenye neno tuinamishe vichwa, kamera 100. Tuseme haleluya, kamera 100. Tukisema tuseme Bwana asifiwe haleluya, kamera 100. Unahangaika na nini? Umeshikilia kamera utafikiri mwandishi wa habari. Huna Biblia, hujui neno la Mungu, hujui kushuhudia, huna maarifa, huna watoto wachanga kiroho, hujui kufundisha, wewe ni kamera tu. Ndio mmekuleta kanisani hivi. Mwingine asipoona kinanda haji kanisani, drama haji kanisani. Hawa sio wanafunzi wa Yesu. Hawa wakirudi nyuma tuwaulie mlangoni waende moja kwa moja. Tuwaulize waliobaki, mnataka kuondoka? Wakisema ndio, waende. Tubaki na wakina Phineas katika jina la Yesu. Ukiwa na watu wana hivi, kazi ya Mungu itaenda. Watu hawatoi, miaka inakatika, mko vile vile. Kuambia kuweka mafuta kwa gari shida, tutafute generator tabu, tufanye hiki. Wakati wao wakati wote ni kulia tu. Wa nini hawa? Kanisa kama hili la nini mchungaji, baba askofu, la nini? Una manyasi tu ndani ya kanisa. Hawajui kuomba, hawajui kufunga. Kila unachowaambia wao ni shida, kutoa shida, kufunga shida, kuomba. Saa 2 ukimpeleka kwenye maombi amechoka. Kufunga siku moja tu kunamfanya alegee, utafikiri mlenda. Wa nini hawa? Wakati wote tu nataka kuoa, uko mlangoni, nataka kuoa. Unaoa nini? Unaoa nini? Wakati wote nataka kuolewa. Ni kujibadilisha tu, leo nguo hii, kesho nguo hii, kesho kutwa nguo ile, kesho kutwa miwani hii. Miwani imeharibika, nataka nibadilishiwe. Kesho kutwa saa hii mbovu, nataka niweke hii. Unatembea tembea tu, una wanafunzi? Unazunguka zunguka tu, una wanafunzi? Chenye thamani kanisani ni mwanafunzi. Chenye thamani ni mtoto mchanga kiroho. Chenye thamani kanisani ni mgeni. Wewe huko tunalandalanda hapa kila siku makwaya hapa, nimepaliliwa nizae. Unazaa vitu gani? Kila sasa ni kuzaa watoto wa kimwili tu. Huyu Isaka, huyu anaitwa Ebeneza. Unaebeneza nini? Watoto wa kimwili tu, nimezaa, tumbo lipo huko. Kila mwaka unazaa. Unazaa nini? Kitu gani unatafuta? Unamtafuta rais? Unatafuta rais? Unamtafuta waziri? Kila siku mimba. Tunataka mimba za kiroho hapa. Ala. Oh, baba mchungaji, imeingia bahati mbaya. Hakuna mimba ya bahati mbaya. Lazima mcheze ndio mimba itokee. Ala.
Simama juu hapo ulipo. Anasema Andrew Kasongo, Bwana akatupeleke tuwaze kuhubiri kweli huku Sweden. Watu wengi hawajui kweli kabisa. Hapa Ulaya Bwana atusaidie. Tunaona Kakaru ni Odhiambo, moto moto injili ya Bwana. Sylvester Kalori na kupata baba kutoka Benako. Edith Mfunanga, tunakupata baba kutoka Dar es Salaam. Asante sana Mfinanga. Hao ni watu miongoni mwa watu ambao nawapenda, ni wanaweza kusupport kazi. Inafika mahali inabidi niende kwa moja moja, tunataka tufanye hiki, tufanye hiki. Watu wako tu hawatoi, wanatoa macho tu. Kuimba nimpalilie nizae, unakuja amemleta Ebeneza. Joseph, ili naomba nyota yangu ingae. Hata ulete watu naomba na nyota ingae. Buyambinubi, hata tutembee na majivuno, tuache mwili ni udongo. Emedius, hakika ulimwengu unaenda kuanguka. Ndio. Sasa njoo mbele za Mungu uimbe wimbo niombeje nipate kibali mbele zako.
Niombeje, niombeje mimi, niombeje nipate kibali mbele zako. Niombeje, niombeje mimi, niombeje nipate kibali mbele zako. Niombeje, niombeje, oh, niombeje, niombeje, Baba niombeje, oh niombeje, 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 niombeje mimi, niombeje nipate kibali mbele zako. Niombeje, niombeje mimi, niombeje nipate kibali mbele zako. Niombeje, oh niombeje mimi, oh niombeje,
Niombeje nipate kibali.
Baba niombeje, mimi niombeje,
Njoo mbele za Bwana. Mwambie Yesu asante kwa neno hili, asante kwa maarifa haya. Mungu wangu, nahitaji wivu wa Mungu nile. Nahitaji kuwa kama Phineas, nahitaji kuwa kama Yesu, kama Daudi. Walishikwa na wivu wakafanya makubwa, nami nahitaji kuomba kwa wivu. Nahitaji kutoa kwa wivu. Nahitaji kuhubiri kwa wivu. Nahitaji kufanya kazi ya Mungu kwa wivu wa Bwana. Paza sauti yako. Niombe. Nahitaji wivu wa Bwana uwe juu yangu. Wivu wa Bwana. Nifanye kazi ya Mungu kwa wivu. Niwe na wivu wa kuifanya kazi ya Bwana, wivu wa kutoa, wivu wa kuomba, wivu wa kushuhudia mataifa wawe wanafunzi wa Yesu, wivu wa kuchapa vitabu, wivu wa kupeleka mbele neno la Bwana. Oh, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Wivu wa Mungu ikikula mwanangu, utaumia. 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 Mwambie Mungu, nataka wivu wa Yesu, wivu wa Daudi, wivu wa Phineas. Oh, oh, roho yangu iwe na wivu, nimtumikie Mungu kwa wivu, nimtumikie Mungu kwa wivu, niimbe kwa wivu wa Bwana, nifanye kazi ya Mungu kwa wivu wa Bwana. Yesu, Yesu, Yesu. Niameye nipate kibali katika jina la Yesu. Oh, weka mkono juu ya kichwa chako, sema maneno haya: Bwana Yesu, kwa sauti, Bwana Yesu, nisamehe, nimekuwa mshirika wa dini tu, maisha yangu hayabadiliki, utendaji wangu haubadiliki, utoaji wangu haubadiliki, sina wivu na kazi ya Bwana. Nisamehe Yesu, nisamehe, unigeuze leo niwe na wivu wa Phineas, niwe na wivu wa Daudi, niwe na wivu wa Yesu. Roho yangu iwe na uchungu, roho yangu iumie, nitende kazi kwa wivu, niimbe kwa wivu, nitoe kwa wivu, Nifunge kwa wivu. Nihudhurie ibada kwa wivu. Yesu nigeuze. Nataka kuwa Daudi. Nataka kuwa Phineas. Yesu nisaidie. Niule mwili wako, ninywe damu yako, nikakutumikie, nisipende maisha yangu mpaka nife, katika jina la Yesu. Uniponye, uniondolee magonjwa haya, uniondolee mateso ya tumbo, uniondolee mateso ya mgongo, uniondolee kuangwa kichwa, uniondolee maumivu ya moyo, uniondolee sukari, uniondolee ukimwi, nikakutumikie, niende mstari wa mbele, nijitoe hata kwa kukopa, niifanye kazi ya Bwana. Yesu nisaidie. Ukiniponya, ukiniondoa kwenye maradhi haya, nitakuwa kama Irene, nitakuwa kama Irene Muya, nitakuwa kama Phineas. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Ninanyanyuka leo kwenye kitanda hiki, kwenye godoro hili, kwenye magonjwa haya, kwa imani nimepona katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi na vigelegele. Naam. Tushare somo hili na watu wengi kadri itakavyowezekana, wasikie na kuona. Wivu wa Bwana upenye kila mahali. Tunahitaji kufanya kazi kwa wivu. Sema amen. Watu wengi wasikie neno hili, wawe na wivu wa Bwana. Tutakwenda mbali together. Tutafika mbali pamoja. Pamoja inawezekana. Pamoja, pamoja. Tumuombe Bwana kwa matoleo. Bwana Yesu, asante. Kwake ananyosha mkono kutoa.